Mtandao wa Jinsia Tanzania uliona nini? Katika harakati za wanawake ulimwenguni, unakuta kwamba enzi za nyuma ilikuwa tu ni harakati za wanawake, harakati za wanawake, kumkomboa mwanamke, kumkomboa mwanamke, kumkomboa. Ndio kitu kilichokuwa kimeshika hatamu ulimwenguni. Imeanzia huko tukaingia na ikawa kwamba tuko katika kumwendeleza mwanamke. Utakumbuka 93 ni miaka miwili tu kabla hata ya kwenda Beijing. Lakini wakati tunaenda Beijing ilikuwa tayari mikutano minne. Mkutano wa Beijing ulikuwa 95, lakini ulikuwa ni mwaka, amini ni mkutano wa 4 wa wanawake ulimwenguni, si ndio? Kwa hiyo mtazamo ulikuwa kwa wanawake. Wa kwanza ulikuwa huko, wa pili historia tunayo, si wakati wake sasa hivi wa kusema wa kwanza ulikuwa wapi. Mantiki yake ni kwamba kulikuwa na vuguvugu la maendeleo ya wanawake. Na maendeleo ya wanawake yalizaliwa kuanzia hizo hizo nchi zilizoendelea. Tunapozitazama nchi zinazoendelea, tusifikiri kwamba walianza na kuwashirikisha wanawake katika maendeleo hata kidogo. Walikuwa wameacha kando. Kwa hiyo hata uchaguzi tu walikuwa hawafanyi. Viwandani walikuwa hawapo. Na kama wapo ni katika zile ngazi za chini sana. Kwa hiyo kulikuwa na mapinduzi ya viwanda, lakini kukaja na mapinduzi vile vile ya kuangalia ni jinsi gani watatambua mwanamke. Kwa hiyo ndio maana nasema harakati zilizokuwepo zilikuwa ni kwa ajili ya wanawake, wanawake, wanawake. Na 95 ulikuwa ni mkutano wa 4 mkuu ambao ndio umekuwa kama wa mwisho wa kuangalia masuala ya wanawake. Sasa Mtandao wa Jinsia Tanzania unaangalia wanawake, unaangalia wanawake tu au una mtazamo mwingine? Historia ya Mtandao wa Jinsia Tanzania inaturudisha kwenye hulka ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alitutazama wananchi wake kama watu tulio wamoja, na umoja ilikuwa ni nguzo kubwa sana aliyoweka. Umoja. Huwezi kuwa na umoja kama mna tofauti, si ndio jamani? Hamwezi kuwa na umoja kama mna tofauti. Kwa hiyo na sisi tulichukua vision ile ya umoja. Lakini vile vile Rais Nyerere alipigania maskini, taifa liweze kujitegemea ili liondokane na mabavu yale ya mabeberu na wale wote waliotutawala, ili kutuweka katika umiliki wa rasilimali yetu, umoja wetu na upendo wetu. Katika ukoloni hakukuwa na upendo. Katika ukoloni hakukuwa na usawa wa rasilimali. Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa sana kutaka kutuweka katika hali hiyo. Na ndio maana alikuwa anazungumzia juu ya hakuna mtu ambaye anaweza akajidai kwamba hiki ni chake, hiki ni chake. Kuna ule wa pamoja. Sasa katika mtazamo huo, Mtandao wa Jinsia Tanzania nao ulikuwa na maono hayo. Na tunaposema maono ni kwamba inaiangalia jamii, iliangalia jamii ikakuta kwamba ni jamii ambayo imetokana na ukoloni, ambao ukoloni ulitugawa, lakini ukaja enzi ya Nyerere akatuweka sawa na tukawa tunaelekea kwenye usawa. Na utakumbuka hata elimu yetu sisi tuliopata, mimi ni product ya Nyerere katika elimu, ni product yake. Tulijivuna sana katika elimu, tulitunzwa, tukathaminiwa, lakini tulithaminiwa kwa sababu ya ile hulka kwamba tunapothaminiwa tutarudisha nguvu kwa nani? Kwa jamii, ili tuje tuiendeleze, tuipasie kile ambacho tunakipata. Kwa hiyo serikali ikawekeza kwetu, na katika kuwekeza kwetu ikatupeleka shule, tulikuwa tunapewa waranti, tunakwenda tunasafiri na mabasi kama ni ya railway, kama ni train, lakini ni bure, unachukua tu karatasi huko unasafiri nayo. Na ukweli ni kwamba ilikuwa ni lazima afanye hivyo kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kujisafirisha kwenda katika sehemu nyingine. Lakini Nyerere alipenda vile vile utaifa, ule umoja kama ninavyosema. Kwa hiyo Hakuweza kusema kwamba wale walioko hapa watasoma hapa. Alitazama Tanzania akasema wewe wa Kilimanjaro utakwenda mpaka Mbeya. Wa Mbeya atatoka kule ataenda Ashira, ataenda Weruweru, ataenda wapi? Mwingine atatoka kusini kule Mtwara ataenda mpaka Mwanza. Ndivyo tulivyojenga ule umoja.
Naitwa Moses Samson, nasoma shule ya upili Mabibo, kidato cha pili B. Mimi nipo katika upande wa tunaokubali au wanaokubali. Kwa mimi hapa katika mdahalo wetu, mada yetu inayosema kuwa busara na maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado yanaishi katika jamii ya sasa au kizazi cha sasa. Kwa mimi nasema ndiyo, kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda elimu, na ukimfuatilia vizuri Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa msomi, alikuwa mwana falsafa, alikuwa mwanazuoni, alikuwa mshairi, alikuwa mwandishi mzuri. Narudia, alikuwa msomi, alikuwa mwanafalsafa, alikuwa mwanazuoni, alikuwa mshairi, alikuwa mwandishi mzuri. Kwa hiyo ukiangalia, ukimfuatilia zaidi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuwa alikuwa msomi na alikuwa mshairi mzuri, ukifuatilia mashairi yake, moja ya shairi ambalo linasema kuwa watu ni sawa, zingatia neno watu. Sio watu ni sawa, anasema zingatia neno watu. Siwapimi kwa virema ambao ni udhia tu, siwafaidi kwa wema ambao ni tabia tu, lakini watu ni watu, walii na wagema. Ukilisoma vizuri na ukalifuatilia vizuri shairi hili, utagundua kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipenda watu wote wawe sawa, na mpaka sasa kweli watu po sawa na wengi tunasoma kwa usawa. Hatujali kwamba huyu labda huyu mzungu, huyu Mwafrika, huyu labda albinism, ana vinasaba vya albinism, huyu ana vinasaba, ni hatuwapingi virema, hatuwatengi labda watu wenye ukimwi, yani watu wote ni sawa. Hilo mimi nakubali. Na chengine, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na alikuwa msomi, alidumisha elimu, na watu wengi ambao wa zamani au wakoloni enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakupenda mtu yani akae bila kusoma, kwa alidumisha elimu. Hilo nalo nakubali. Na katika mada yetu tunasema kuwa hadi sasa hivi zinaishi vipi? Zinaishi kwa sababu rais wa sasa wa awamu ya sasa, Rais John Pombe Magufuli anatoa elimu bure.
Kwa mimi hapa naona kwamba maono na busara za Mwalimu Nyerere hayaendelei kuwepo katika kizazi cha sasa. Kwa mfano, tukiangalia Mwalimu Nyerere alikuwepo anapinga juu ya matabaka. Matabaka haya ni yapi? Matabaka ya walionacho na wasionacho, kwamba watu wenye uwezo na wasio na uwezo. Lakini katika jamii ya sasa bado tunaona kwamba mgawanyo wa matabaka unaendelea kuwepo. Kuna sehemu nyingine ambazo unapoenda mtu mwenye hali ya chini, unapoenda katika kuomba msaada katika ngazi ya juu, hautopewa haki sahihi ambayo unatakiwa kupewa. Jambo la pili kwamba Mwalimu Nyerere alikuwepo anapinga ulishaji wa kasumba. Nini maana ulishaji wa kasumba? Ni kitendo cha kuthamini kitu cha mtu au kuthamini kitu chako mwenyewe. Tunaangalia katika jamii ya sasa bado tuna ulishaji wa kasumba, kwamba mtu anathamini kitu cha mwenzie kuliko cha kwake. Kwa mfano, hapa sisi tulipo, labda angetokea mtu mgeni ambaye ni mzungu, angefika labda kwa hapa, labda kwa pale mbele, kama nafasi zile zimejaa, angeweza kutolewa mtu mmoja na kuwekwa mtu mwingine ambaye yeye angewekwa pale mbele, mtu mwingine angerudishwa huko. Hiyo bado ulishaji wa kasumba unaendelea. Au kuthamini mali ya mwenzio kuliko ya kwako. Bado tunaona kwamba Tanzania tunatengeneza vitu, tunatengeneza mambo mbalimbali, lakini bado kwamba zinapokuja bidhaa mbili tofauti, bidhaa moja imetoka nje ya nchi Na bidhaa moja ipo ndani ya nchi, kwamba bidhaa ile mtu atakapofika wa kwanza huwa anachukua bidhaa ya nje ya nchi na kuacha bidhaa yake ya ndani.